Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Fresh kabisa eh? Unaonekana wewe ni shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga, wana wa Jangwani, si ndio?
Ya, inshallah mimi mshabiki wa Yanga kidakidaki sana.
Okay, tumeshuhudia dirisha dogo la usajili limefunguliwa na timu zote kubwa zimeonekana zikiwa na ushindani mkubwa zaidi kuwania ubingwa, si ndio? Lakini bana, kuna taarifa zina trend kwamba Feisal ndio hivyo bana, Yanga hakuna tena, amesaini Azam. Unachukuaje taarifa hizi?
Ni kweli dirisha la usajili dogo limefunguliwa na ndio hivyo taarifa zinasemekana Feisal saini Azam. Taarifa zimesambaa sana jana, Feisal ni mali ya Azam miaka 3. Na Feisal ni mali, ni nguzo ya Yanga. Japokuwa kuna wachezaji wengine akina Aziz Ki, Aucho pale, lakini Feisal ni Feisal. Hamna mchezaji mwingine kama Feisal. Nipigwa sana. Krismasi ilikuwa nzuri kwangu, lakini baada ya kusikia Feisal kaenda Azam nimeumia sana. Sina furaha tena.
Kwa ina maana hiyo inatosha kusema kwamba Feisal ni Yanga na Yanga bila Feisal hamna kitu, si ndio?
Hapana. Yanga itaendelea kuwepo. Japokuwa hata perform kwa mechi kadhaa hapa, lakini mechi zijazo takuwa fresh. Japokuwa Feisal ukiangalia mechi kama Prison pale KMC aliamua mwenyewe. Watani wetu wa Jati pale nani kule Mwanza Kirumba pale aliamua mwenyewe Feisal huyo. Kwa hiyo Feisal ana sehemu yake, Aziz Ki ana sehemu yake, kina Maela ana sehemu yake, lakini Feisal yani ni injini.
Pia wewe kama shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga, ni momenti zipi au vitu gani ambavyo unavikumbuka pale unaposikia Feisal ameenda Azam, unaviona kabisa Yanga itavimisi kutoka kwa mchezaji huyo Feisal Salum?
Vingi sana she, vingi sana. Yaani pa mwenyewe nikiangalia hata marudio ya game kadhaa hapa napata kuumani machungu, ni machungu mpaka sasa hivi nikisikia jina la Feisal ni machungu. Natamani bora jamaa angeenda hata Mazembe, Wydad Casablanca, Al Ahly, so Azam.
Bora angeenda TP Mazembe au nchi za nje kuliko Azam. Miongoni mwa vitu vingi ambavyo unasema utavimisi kwa Feisal Salum Feitoto ni vitu gani hivyo? Mfano,
Udambi udambi pale kuwavisha kanzu akina nani kina Kapombe pale, Mzamiru Yassin anamvisha, anamleta Chama, anamweka, analeta Maestro pale. Pasi kama za Iniesta pale. Kiangalia kama Gaucho pale. Pasi anapiga hivi anaenda arudi, yani mtoto yule.
je, unahisi mara tu baada ya Feisal kusaini Azam na akianza kuichezea timu ya Azam, je, Azam atajikamua kwenye nafasi waliopo? Tumetazama msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Azam anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi 37. Je, wakimtumia Feisal Salum Feitoto vizuri, unahisi Azam atajikamua pale walipo?
Watajikamua. Pia nahisi watasogea mpaka nafasi ya pili. Bila shaka msimu utaenda kutamatika, Yanga atakuwa bingwa, Azam atakuwa nafasi ya pili. Mtani wetu atakuwa nafasi ya tatu, atashiriki shirikisho.
Kwamba mtani atakuwa?
Nafasi ya tatu.
Kwa nini awe nafasi ya tatu?
Kwa sababu ya Feisal pale. Feisal anatengeneza nafasi, anafunga magoli. Game ngumu kama zile za Azam juzi amecheza na Kagera, akacheza na Geita pale. Feisal angeamua, angekuwa Azam.
Basi lakini tukumbuke kwamba wanayanga wengi wanakula Krismasi. Unasema miongoni mwao ni wewe unakula Krismasi kwa majonzi. Leo hii unaiongeleaje game ya Azam dhidi ya Yanga? Feisal tayari yuko ndani ya wana Chamazi Azam. Unazungumzaje game hii wewe kama shabiki kindakindaki?
Kiukweli game ni ngumu. Ni ngumu. Pamoja na ugumu wote, kuna mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele. Kuna mtu anaitwa Aziz Ki. Hiyo game itaisha. Yanga atachukua point 3, japokuwa game itakuwa ngumu. Itaendelea kuwa kileleni kwa pointi 7 hizo.
Lakini tumeshuhudia imekuwa ghafla sana Feisal Salum kuondoka Yanga na watu wengi hawajaamini, wameshtushwa na jambo hilo. Unahisi ni vitu gani vimeweza kumuondoa pale Yanga?
Ni mambo ya pesa she. Unajua pesa, anaangalia naye maslahi yake. Na inasemekana kwamba sisi tulikuwa tunamlipa pesa kidogo kule kaka donge nono. Kwa Azam kajikusanya wachezaji wote kaanza kuwalipa laki nne nne ili wamlipe Feisal ili awapeleke mbele. Jambo kama hilo.
Masuala ya fedha. Kwa hiyo inatosha kukiri kwamba Azam wamewazidi mbinu Yanga. Ikumbukwe msemaji wa timu hiyo Ally Kamwe aliweza, kuna kitu kinatrend sana mtandaoni kwamba ya Azam wanamhitaji Feisal, lakini sio Azam hii timu ya Chamazi, ni Azam wale wasafirishaji wa mashua kwenda Zanzibar, visiwani Zanzibar.
Ally Kamwe naye ni msemaji, yani ni mtu kama wewe, naye ni msemaji, ni maneno yake. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho alifikiria kichwani mwake ndo akatamka kwamba Azam ni wasafirishaji sio wa mashua kupeleka Zanzibar kule. Azam ina pesa. Tukiongelea timu tajiri hapa Tanzania ni Azam.
Ni timu ambayo haishuki kiuchumi. Simba na Yanga tuna trend miaka miwili mitatu tunashuka, lakini Azam hashuki. Miaka yote yupo. Kwa Azam pesa ipo, Feisal kweli watamlipa kwa hiyo pesa. Ni pigo wana Jangwani, tumeumia. Hata leo hata natamani leo hata nisimuone uwanjani. Labda nimuone upande wetu ndio nitafurahi kidogo.
Unatamani usimuone uwanjani. Kwa hiyo ni nini ushauri wako au salamu zako mashabiki wa Yanga wote ambao wameumia kama wewe mara tu baada ya Feisal, wengi wanapenda kumuita Zanzibar Finest, kuondoka ndani ya Yanga?
Kikubwa tujipe moyo kwamba tutampata mwingine zaidi ya Feisal ili tusiumie sana. Maana tukizidi kumkumbuka jamaa kweli tutaumia sana. Tujipe moyo, tutampata mwingine. Kuna Aziz Ki hapo sasa hivi atachukua namba yake namba 10 pale, ataiplay fresh.
Nje ya Aziz Ki, dirisha dogo la usajili tumeshuhudia bado halijafungwa, si ndio? Unahisi nje ya Aziz Ki ni mchezaji gani mwingine ambaye ukimwangalia ana uwezo wa kuziba pengo la Feisal Salum?
Pengo la Feisal alizibiki ile pengo. Sema utapata mchezaji kidogo, yani kidogo akusogea. Yani pengo la Feisal ni pengo la Feisal tu. Kwa sababu ile game ngumu anaamua. Kwa hiyo utapata angalau kidogo Aziz Ki ndo anaweza kaziba kwa mbali kwa mbali kwa asilimia kama 25 hivi, lakini zile 75 ni za Feisal.
Game ngumu, umesema game ngumu anaamua kijana Feisal. Ni game gani ambayo ilishaga kupa kashikashi ukiwa unaitazama zeni matokeo akaja akabadilishwa na kijana huyo mpaka ukaona kabisa umuhimu wake kweli hapa tuna mchezaji? Game gani ambayo ishakupa ugumu zaidi?
Ni Azam dhidi ya Yanga. Feisal alitokea sababu aliingia dakika ya 65 kama sikosei. Akajaribu kupiga mashuti ya kujaribu mashuti yake, alipiga la kwanza likaenda nje, la pili ndani, la tatu ndani. Tukasawazisha ngome kama 2-2. Na Azam alikuwa ameshatangulia goli 2. Juzi hapa tumecheza na Prison hapa. Prison ametukamia mtoto Feisal. Kama siara siara mtoto akaachia nyavu, katoboa nyavu. Pointi 3 hizo hapo. Tukajikita kileleni. KMC wameshika mkia, mwisho akapanua. Feisal akaingiza zake. Kwa Feisal ni Feisal. Angalia Zanzibar, nusu finali ya FA pale. Mtani amekaba, mtani amekaba, mtani amekaba. Akasema Feisal, weka kolanya mimi sikusogelei. Mita? Ilikuwa mita ngapi hiyo? Nikumbushe shehe, ilikuwa mita ngapi hiyo?
Kwa mimi siwezi nikasema ilikuwa mita ngapi. Wewe shabiki kindakindaki utuambie ilikuwa ni kama mita ngapi kwa kukadiria kwako.
Hiyo shika 90 shehe, yani ilikuwa katikati ya uwanja shehe hiyo. Yani haijaitokea Tanzania. Kwa hiyo Feisal ni Fei. Yani atabaki kuwa Fei. Azam ataenda kuwasaidia sana yule jamaa. Ni pigo kubwa sana kwa wanajangwani.
Naam, of course umeweza kuzungumzia, lakini tukiachana na timu ya Azam, ikumbuka hapa vilabu vikubwa ambavyo vina ushindani mkubwa zaidi ni Simba dhidi ya Yanga. Wewe ni game gani ambayo ilishaga kukupa kashikashi kucheza na Simba, lakini kijana Feisal au nje ya Feisal ikaamuliwa zaidi, mchango wake ukaonekana? Yaani game ya Simba dhidi ya Yanga, kijana Feisal akiwemo uwanjani, nje ya yeye kufunga, lakini ukaona kabisa hapa imetokana na Feisal kuamua, maamuzi ametoka kwake.
Hii ya Kirumba hii ndo aliamua mwenyewe. Tukaenda finali, tukapambana na mdogo wake na Simba pale hapo Sheikh Amri Abeid, tukachukua ubingwa wetu, tukasonga mbele. Ndo Fei aliamua pale Kirumba.
Pia vilabu hivi vimekuwa vikimilikiwa na matajiri watatu nchini Tanzania. Huwezi ukamwacha bosi GSM ambaye ni mmiliki ndo anaidhamini timu ya Yanga. Kwa Simba kuna Mo Dewji, lakini kwa Azam kuna Yusuf Bakhresa. Inatosha kusema kwamba Yusuf Bakhresa ameweza kukiri kwamba au kuiheshimisha Azam kwamba yeye ana pesa zaidi ya GSM mmiliki wa Yanga.
Na mpaka hapo tutabidi kubali. Na Bakhresa kweli ni tajiri mkubwa. Kila kitu natumia cha kwake. Si mpaka makavu sasa hivi nasikia natoa yameandikwa Mo nani Bakhresa. Kila kitu ni Bakhresa. Kwa Bakhresa ni tajiri mkubwa sana. Hawa kina Mo kina GSM hawa ni matajiri lakini hawafiki kwa Bakhresa. Kila kitu ni Bakhresa. Na ndio maana akamchukua Feisal. Mo mwenyewe alijaribu hapa akamshinda Feisal. Kwa hiyo Feisal sio pesa ya kitoto yule, anataka anahitaji pesa ndefu yule mtoto yule. Ndio maana kaenda Azam. Hatuna uwezo kumlipa nani Simba na Yanga. Japokuwa Yanga da imeniuma sana. Mimi japokuwa yani ningekuwa mimi mshauri pale kwenye benchi, ningependekeza Kisinda tumwache, Bigilima tumwache, pesa yote tumlipe Feisal asiondoke. Kwa sababu Feisal ana play yani pati mbili za watu wawili, Kisinda, Bigilima na pale. Kisinda hamna kitu anachokifanya pale. Alifanya mazuri miaka ya nyuma, kaondoka, karudi hana kitu. Kwa hiyo pesa tukao tumpe nani Feisal ili aendelee kusalia Yanga.
Ibana, kwanza unaweza kumaliza kwa majina yako, pia Watu wanahitaji maoni yako zaidi. Unashauri nini benchi la ufundi la Yanga na viongozi kwa ujumla?
Kwa majina yangu naitwa Musa Chazi aka Mwananchi kutoka Maji ya Chai, kusaliwa hapa Arusha. Kwa ushauri wangu wa viongozi, tuwathamini wazawa, wachezaji wetu wa ndani. Kama Feisal tungekuwa tumthamini zaidi wachezaji wa ndani, tungekuwa tunawalipa pesa nyingi na asingeondoka. Sasa hivi Feisal kaondoka kwa sababu anaona kama vile wazawa tunawadharau, ndio maana kaondoka pale. Wakina Maela hao wanapokea milioni kama 10 na, lakini Feisal anapewa milioni 4. Inauma. Inauma kwa mchezaji paka kwa mshabiki inauma. Kwamba tu bora jamaa aondoke, kumbe alikuwa anapewa hela kidogo hivyo. Wakati yeye ndo injini ya Yanga, anapewa hela kidogo hivyo. Kwa na ushauri uongozi wa Yanga au yani Yanga na Simba wote tuwathamini sana wazao, tunawapa pesa inayotakiwa ili tuendelee kukaa nao. Shukrani.